Gideon Mutiso, mbunge wa zamani wa Yatta, aliaga dunia Aprili 26. Kifo cha mwanasiasa huyo wa zamani akiwa na umri wa miaka 91 kilithibitishwa na familia yake baada ya kuaga dunia akiwa katika uangalizi wa madaktari katika kaunti ya Nairobi. Mutiso alikuwa mtu wa kwanza kuchaguliwa kuwakilisha eneo bunge la Yatta katika bunge la Kenya. Robert Basil, mbunge wa sasa wa Yatta, alitoa pole kwa familia ya marehemu akimtaja kuwa kiongozi mwenye maono aliyeonyesha mfano mzuri kwa watu wengine wa jimbo hilo. Alisikitika kumpoteza Gideon Munyao Mutiso, mbunge wa kwanza na aliyekaa muda mrefu zaidi katika eneo bunge la Yatta, ambaye mara nyingi hujulikana kama Mutiso wa Yatta. Mbunge huyo alisikitika kuwa kuaga kwake ni msiba sio tu kwa wapendwa wake, bali kwa Yatta wote ambao daima wangekumbuka utumishi wake wa uaminifu na manufaa kwa jamii. "Ninaomba faraja kwa wapendwa wake na Yatta wote katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu na kuwafariji. Kwa amani yako naomba," Basil alisema, nikimnukuu, "Mungu wetu mwema ailaze roho yake mahali pema peponi." Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, mbunge wa zamani wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na watu wengine mashuhuri walitoa heshima zao kwa marehemu katika hospitali hiyo mnamo Aprili 11. Nasi kama Wanasimulizi Media tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa familia ya mbunge huyo wa zamani. Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi.